Hamia kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Maandalizi sasa yaliyopo ni safari ya kuelekea Zambia. Tujalie kwanza maendeleo ya kikosi kwa wakati huu kwenye maandalizi ya mchezo huo wa ugenini.
Ya maandalizi yanakwenda vizuri, kila kitu kiko sawa sawa. Vijana wako mazoezini Bunju. Tukiendelea na program mbalimbali za mazoezi na tumekuwa na mechi kadhaa, mechi mazoezi, na mwalimu amesifu sana program yake namna ambavyo inakwenda. Imeongeza kwa kiasi kikubwa sana level ya utimamu wa mwili pamoja na level za kimbinu kwa maana ya kiufundi. Hii inaashiria kwamba tuko vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Power Dynamos.
Kwa namna ambavyo kikosi kimeonekana kwenye mazoezi wamerejea Aubin Kramo, lakini pia wameonekana kwenye mazoezi Aishi Salum Manula. Kuimarika kwao kuko namna gani hususan Aishi Salum Manula?
Ya Aishi Manula bado anaendelea kurecover taratibu. Anapitia stage ya tatu ya matibabu. Stage ya kwanza ilikuwa ni operation, stage ya pili ilikuwa ni kufanya mazoezi chini ya uangalizi wa madaktari wa hospitali, na stage ya tatu ni kufanya mazoezi chini ya uangalizi wa madaktari wa Simba Sports Club. Na ameanza rasmi kuitumikia session hiyo yake ya tatu, nayo inakwenda vizuri akiangaliwa kwa ukaribu na madaktari wa Simba, na madaktari wamesifu ya kwamba recovery yake imekuwa ya hali ya juu sana. Kwa hiyo tumtegemee takriban wiki tatu hizi za mwezi wa 9 kuendelea kufanya mazoezi chini ya uangalizi wa madaktari, na kuanzia mwezi wa 10 basi Aishi atarejea golini.
Hizi mechi za kirafiki, maoni ya watu mtandaoni unayaona?
Uniambie wewe.
Watu wanaona kama sio kipimo sahihi kwenye mchezo mnaoenda kucheza.
Tunajipima na kitu gani? Lazima tuangalie hilo. Simba tunafanya maandalizi, hatujipimi. Yaani tumeshajipima, tuko bora, tuko vizuri, tumeshacheza na mechi za kimashindano, tumeshajiona tuko bora, lakini viko vitu ambavyo tunatakiwa kuvirekebisha kidogo kabla ya kuelekea kwenye mechi ya mashindano. Hii sio pre-season, hiki ni kipindi cha katikati ya ligi. Ligi imebreak kwa sababu ya international break. Kwa hiyo tulikuwa tunajiandaa kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Power Dynamos. Mechi ambazo tumecheza ni mechi za kimkakati, mechi ambazo zinampa mwalimu jicho pana la kuangalia zaidi vijana wake ni kwa namna gani wamekuiva. Ni mechi ambazo tunajiandaa kuelekea kwenye mechi ya kuania kufuzu group stage ya Champions League. Kwa hiyo mwalimu anaangalia spidi za watu, mwalimu anaangalia endurance, yani uwezo wa kuhimili dakika 90. Mwalimu anaangalia utimamu wa mchezaji mmoja mmoja. Mwalimu anaangalia namna mchezaji anaweza akapokea maelekezo na aka execute. Mwalimu anaangalia vitu vingi na sio kuangalia uwezo wa kushindana. Kwa hiyo mechi hizi ni mechi sahihi kiufundi na zimetupa funzo kubwa. Unaweza ukacheza mechi ngumu. Unajua watu mechi ngumu wanaiangalia ni mechi ya timu yenye jina kubwa. Unaweza ukacheza kwa mfano na timu yenye jina kubwa alafu usipate kile ambacho ulichokikusudia. Lakini watu lazima waelewe kwamba hii ni international break. Timu kubwa ambazo ungependa kucheza nazo na zingekupa hicho kipimo, wachezaji wake wote mahiri wamekwenda kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo hata ukitaka kucheza hiyo mechi hupati hicho kitu ambacho unakusudia kukipata. Lakini hawa ambao tumecheza nao Cosmopolitan, Kipanga, ni timu zao zimetimia na mwalimu amejiona wapi alipo na wapi tunaelekea.
Kwa hiyo hawa watu wa maoni wajue kwamba huu ni mkakati wa Simba na sio matakwa yao.
Yes.
Maandalizi kwa upande wa safari ya ardhini kwa mashabiki. Nimeona posti ya mwisho kama sikosei, magari mawili tayari yamekwisha kujaa ya kuelekea kule Zambia. Tuambie maendeleo na mwitikio wa mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo tayari safari imeratibiwa.
Tumejaza mabasi mawili, na hili lazima tuwe very clear. Mabasi mawili makubwa, sio vikosta kosta. Unajua kuna wengine wanajaza vikosta alafu wanaandika tumejaza mabasi. Simba Sports Club tumejaza mabasi makubwa mawili ambayo yanaingiza watu 57, sawa na kosta 2 mpaka 3. Sasa kuna mtu anajaza kakosta ka watu 16 alafu tumejaza
Watu wa wapi wamejaza basi la kwanza, basi la pili.
wanajaza makosta.
Na lazima Vikosta vya watu 8 8 sijui wangapi.
Vikosta.
Simba tumejaza basi mbili kubwa, na sio hilo tu, liko tawi la Mpira Pesa na wenyewe wao wanapeleka Costa, lakini vile vile liko tawi ya kamati ya Roho Mbaya nao wanapeleka Costa.
Na hizo hazipo kwenye mahesabu ya Simba. Hamtaki hata kuziweka kwenye orodha.
Sisi ile ambayo tumeratibu sisi wenyewe kama Simba Sports Club, mabasi makubwa mawili, na hii inakuwa ni kwa mara ya kwanza basi kubwa kusafiri na mashabiki, basi mbili.
Wazingatie hapo.
Tumeshawahi kwenda Zambia Simba Sports wakati kucheza na Nkana, tumesha kwenda Uganda, tushakwenda Malawi na basi moja.
Uganda
This time around tunakwenda na basi kubwa mbili kwa mara ya kwanza katika historia ya mpira wa Tanzania. Sio vikosta costa, vikosta tushapeleka hata 100, lakini basi kubwa mbili iliyoratibiwa na klabu.
nimezingatia hapo.
Wale wa mpakani Tunduma hatujawahesabia, wa Mbeya hatujawahesabia, wa Iringa hatujawahesabia, hao ni wa Simba Sports Club. Na mimi ni washukuru sana mashabiki wa Simba. 200,000 si fedha ndogo my brother. Kwa maisha yetu wa Tanzania tunajuana. 200,000 ni hela mtu ya kutumia mwezi mzima pengine. Lakini mtu amejitutumua kwa sababu ya Simba yake. Mtu ametoa, wanasema ya mchagoni kwa sababu ya Simba yake. Mtu amejitoa huku amejihini. Unajua kujihini, yani unaiumiza nafsi, nafsi inavuja damu, lakini mtu anatoa kwa sababu ya Simba yake. Mwingine anakuambia bana, na hii hii tu nafanyaje semaji?
Hajui atakayekula atakulaje, ataishije.
Unaambia wewe toa tu. Sisi ni watu wa Mungu, maisha yatakwenda tu. Mtu anatoa hela yake, watu wanaumia kwa sababu ya Simba yao. 200,000 si mchezo. Na hapo tumejaribu sisi kama klabu kukava gharama nyingine kwa ajili ya kuwapunguzia machungu watu wetu. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba tunawapongeza sana mashabiki wa Simba. Na ukiangalia tuliweka deadline, mwisho wa kupokea malipo nauli ilikuwa ni tarehe 10 ya mwezi huu wa 9. Lakini napozungumza na wewe hivi sasa tarehe 8 tayari mabasi mawili yamejaa. Maana yake ni kwamba kama hitaji litakuwa kubwa, tunafungua basi jingine hii leo, kwa sababu bado tuna siku mbili za kupokea nauli hapo. Kwa hiyo niwapongeze sana mashabiki wa Simba, na lengo letu kama Simba Sports Club ni kwenda kufanya balaa kubwa pale Ndola. Na kwenda kuikamata na kuitikisa Ndola kadri tuwezavyo, kwa sababu tuna hao watu wengi ambao tunakwenda nao. Lakini kubwa kabisa ni kwenda kupata ushindi katika ardhi ya Ndola. Na Simba hatuna mashaka. Katika nchi ambayo Simba tumenufaika nayo sana ni pamoja na Zambia. Tafuta historia ya Mufulira Wanderers, ni wao wa Zambia. Tafuta historia ya Nkana Red Devils, ni wao wa Zambia. Na sasa ni wakati wa Power Dynamo, mnyama anakwenda group stage kupitia tiketi ya Zambia.
Inawezekana safari hii ikawa sehemu ya kuionyesha Afrika na dunia kwa maana ya CAF na FIFA kwamba ukubwa wa Simba sio Tanzania pekee.
Yaani sisi katika hizi nchi zote hizi ambazo zinazunguka Tanzania, tukipangiwa nazo mechi, tukienda huko sisi ndio tunakuwa wenyeji. Yaani ndio mkakati wetu ambao tunataka kufanya. Yaani tukienda kule tunavuruga, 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 yaani tunawachanganya vibaya mno. Na niseme tu ya kwamba mashabiki wetu wameitikia wito pakubwa, na ratiba ya safari tutaondoka Dar es Salaam tarehe 13. Usiku tutatembea usiku kwa usiku sababu inaruhusiwa siku hizi, na tunalipongeza jeshi la polisi na serikali kwa ujumla kwa kuimarisha huo ulinzi. Kwani usiku kwa usiku tunajimwaya mwaya. Asubuhi tunamkia Tunduma pale. Tunduma pale watu wanapiga mswaki nini, wanaoga, wanabadilisha nguo, wanakunywa chai papa papa na vitumbua. Alafu safari ya kuingia Zambia sasa. Tunatembea pale mwendo kama wa kilomita 800 hivi kuitafuta Ndola. Kwa tutafika Zambia majira ya usiku usiku fulani hivi. Na kutoka na basi mawili, basi moja la Simba Sports Club na basi jingine la kukodi. Muda si mrefu tutawaambia ni kampuni gani ambayo tunaingia nao huo shirika. Na mabasi yote mawili yataongozana, tukiongozana na wenzetu wa kamati ya Rombaya pamoja na Mpira Pesa, na mpakani tutawapitia watu wanaitwa Wekundu wa Boda Tunduma. Tunaondoka nao na wale wa Mbeya wanaliunga. Kwa hiyo msafara mrefu namna hii kama Mama Samia Tunaingia Zambia hiyo kwenda kumgegedua mtu ni hatari.
Muone mambo ya mama. Vita kama vyote.
Basi moja atakaa Chiko, basi jingine nitakaa mimi hapa mkuu wa msafara.
Ile vita ya kugombea city na
Vita ni kubwa, vita ni kubwa. Kila mtu anataka kukaa dirishani kama anavuta sigara vile. Yaani unashindwa kuelewa kwa nini watu wanataka kukaa dirishani wakati tunasafiri usiku kwa usiku. Lakini mteja ni mfalme. Mteja na ikiwezekana kuongeza madirisha basi tutaongezea.
Sasa mtaongezaje madirisha kwa upande mmoja?
Najua, hata najua si watu wanataka dirishani. Tutawapa sita dirishani ili siku nyingine asija kanuna. Kwa sababu safari si bado zipo. Sema, nitaka dirishani mkanyima ndeni wenyewe. Kwa hiyo kila anayetaka dirishani tutampa dirisha. Neno langu la mwisho, wana Simba, tupo kwenye nyakati nzuri sana za kuifurahia timu yetu. Niwaombe wale wote ambao tunaungana kwenye safari ya Zambia, tukae standby, na wale ambao hawajajaliwa kwenda basi watuombe dua. Lengo letu twende tukashinde ugenini, tuje nyumbani tumalize kazi. Tumalizane kwanza na hii African Champions League, tujiandae na African Football League.
Huko ambako mko wachache sana.
Yani hiyo ukilala ukiamka uko robo finali. Amna hizi sijui preliminary sijui nini.
Chekechea chekechea hii.
Sasa huwezi kumchezesha Al Ahly preliminary.
Sasa
Huwezi kumchezesha Wydad preliminary.
kabisa.
Huwezi kumchezesha Mamelodi preliminary. Huwezi kumchezesha Simba Sports Club preliminary. Huku tunaanzia robo finali. Yaani ukikaa ukiamka uko robo finali. Hapa amekaa Infantino, hapa Motsepe, hapa Karia, hapa Ahmed Ally. Tunakaa tunaangalia zetu African Football League. Pembeni ya Karia na Motsepe amekaa Try Again, amekaa Murtaza Mangungu. Tunamwangalia namna hii African Football League. Na sasa hivi uwanja Benjamin Mkapa unakarabatiwa. Unakarabatiwa kwa sababu Simba apate mazingira mazuri ya kufanya kazi zake hapo. Kwa hiyo Watanzania wananufaika na Simba Sports Club.
Sio kwamba ukarabati unafanyika kwa ajili ya taifa.
Watanzania wananufaika kwa sababu ya uwepo wa Simba Sports Club. Benjamin Mkapa inakarabatiwa ili Simba tukaenjoy maisha. Kwa hiyo Watanzania wanatakiwa kuishukuru Simba Sports Club. Uwepo wetu umekuwa na faida kubwa kwao. Benjamin Mkapa inafanywa renovation kwa sababu Simba Sports Club ashuke dimbani tarehe 20 pale akampelekee moto Al Ahly
Hapa ndo pale unakumbusha Tanzania kwamba ulijengwa Benjamin Mkapa, mawazo ya Rais Mkapa baada ya kushuhudia mechi ya Simba.
kwa sababu ya Simba Sports Club. Yaani kila kitu ni kwa sababu ya Simba Sports Club.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.